Tunaomba uwe nasi ukatuongoze katika hiki ambacho Bwana tunaenda kujifunza kwacho, katika Kristo Yesu, amen. Umepokea vitabu huko eh? Asante. Sasa kuna kitu ambacho kinakuja duniani na kipo, ni fundisho la umizimu. Fundisho la nini? Somo linaitwa shirikisho la umizimu wa siku za mwisho. Katika fundamental principle za sisi ambazo tunaziamini ni kwamba kuna kitu kinaitwa state of the dead, state of the dead, na ziko principles saba. Moja hizo zile saba, acha zile 28. Tumesisitizwa kama Waadventista wa Sabato, kama watu kujua hali ya wafu, state of the dead. Na hiyo katika fundamental principle imerudiwa mara mbili, wafu wako wapi na kadhalika na kadhalika. Unaweza kuona ni jambo dogo sana, lakini ni jambo kubwa ambalo kama kanisa tunapaswa kulizingatia na kujifunza kabisa. Sasa katika safari zangu binafsi, hii state of the dead nilikuwa sijaweza kuielewa vizuri mpaka nilivyoona ikiwa practical. Ikiwa practical. Katika uinjilisti napata kesi nyingi za watu kutokewa na babu zao, shangazi zao na mambo kama hayo, na wale mashangazi ama mababu wakitoa vitu ambavyo vinaonekana dhahiri, na akiwaambia wale watu kwamba hata maisha yako yanakuwa magumu kwa sababu hukufanya A B C D. Hiyo mshakutana kitu. Kule kwetu tunaamini sana mambo ya hali ya nini? Ya wafu. Yaani kuomba mizimu. Hata juzi kwa kuna kikao kwamba nyumba ya bibi imeanguka, watoto wakutane pale wafanye maombi na nini? Ya maana bibi amekasirika. Ehe, mambo ya uchumi inakuwa tofauti. Kwa hili swala si swala dogo. Ndio maana kama Waadventista tuna hili fundisho, na issue ya hali ya wafu ndio inaunganisha Ukristo na umizimu. Ukristo na nini? Na umizimu. Mungu alituondoa katika umizimu, lakini Ibilisi anarejesha kanisa kwa kasi ya umeme katika umizimu. Kwa mfano, Shayo, nipe andiko hili, ile Wakolosai 1 na ule mstari wa 13. Wakolosai 1 mstari wa 13. Alafu anasemaje?
Anasema, Naye alituokoa katika nguvu za giza.
Alituokoa katika nguvu za giza,
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
akatuhamisha Na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa Mungu alituokoa katika nguvu za nini?
Za giza.
Na kutuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hebu nipe andiko hili lingine. 26 kitabu kile cha Matendo kuanzia mstari wa 17 kushuka chini. Tuangalie hapo utume ambao Paulo alikuwa ametumwa na Mungu.
Anasema
ndio,
nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao wanakutuma kwao, wafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuelekea nuru, waziache na nguvu za shetani,
nikikuokoa ndio ndio waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu,
na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao.
Asante. Kwa Ibilisi ana nguvu. Ana nini?
Ana nguvu.
Nguvu za giza, nguvu za giza ziko. Kwa kama mhubiri mwinjilisti, unapokuwa unafanya kazi ya Mungu, hivi vitu kama ni kweli unafanya kazi, utakutana na issue ya umizimu ndio iliwafanya Waisraeli wasiingie Kanaani. Walikula dhabihu za Baali Peori, Baali Peori, dhabihu za wafu. Inawezekana pia na sisi pia tukawa kanisani, ila mambo ya familia ama koo muda mwingine yanatuzidi unga, tunashiriki. Uongo kweli? Hapo kwa mambo ya Mungu bwana, ya Mungu na ya wanasemaga ni lugha moja nasema hapo. Eh? Acha Kaisari, kuna lugha moja kwamba mambo ya Mungu ni kwamba jisaidie na mimi nitakusaidia, kwamba usikae tu. Hata kanisani kule wachungaji wenu pia wanatumia mambo hayo. Tunaambiwaga hivyo eh? Na huenda wachungaji wanatumia, ndio maana hiyo sababu inakuwepo. Lakini point ni kwamba hivi vitu ni vya ajabu. Na cha ajabu hapa nataka niwaletee si tu hicho mambo ya wafu wafu hayo. Kuna umizimu ambao Ellen White aliuzungumza. Ellen White aliuzungumza umizimu. Umizimu. Hebu kwanza Kuna kitabu kiko hapo cha Pambano Kuu. Tumekiona eh? Sasa fungua ukurasa wa 588 hapo hapo. Kuna ukurasa wa Kiswahili ni 400 na kitu hapo, lakini wa Kiingereza hapo hapo zimeshikamanishwa 588. Kule chini kabisa utaona hapo kuna kitu hapo nataka nisomee kuhusu hali ya wafu na yaani umizimu, nini ambacho tunaambiwa kinachokifanya katika siku za mwisho. 88 kwa Kiingereza. Hebu njoo nikuonyeshe. Hii Pambano Kuu nafikiri wengi na washinda kusoma. Hichi kitabu rafiki yangu cha Pambano Kuu, hebu tukisome. Hichi kitabu kuna mtu mmoja mwabudu nitamkoti mwabudu shetani hapa. Anaitwa Roger Manuel, alikikuta huko katika mambo yao ya kishetani, kinasemwa vibaya na hakitakiwi kusema, maana kinafunua siri kubwa za Ibilisi. Soma andiko.
Anasema kupitia makosa makubwa mawili,
ndio, kupitia makosa makubwa mawili, kutokufa kwa nini?
kutokufa kwa roho, Kwa roho, na utakatifu wa Jumapili, Shetani anawaleta watu,
na utakatifu wa Jumapili. Shetani anawaleta watu chini ya udanganyifu wake.
chini ya udanganyifu wake, Wakati kosa la kwanza, linaweka msingi wa umizimu, Wa umizimu.
wakati kosa la kwanza linaweka msingi wa nini? Kwa hiyo kutokufa kwa roho kunaweka msingi wa nini?
Wa umizimu.
Umizimu.
Kosa la pili linatengeneza mkataba wa kukubaliana na Rumi.
ndio Kosa la pili linaweka mkataba wa kukubaliana na Rumi.
Waprotestanti wa Marekani, watakuwa wa kwanza katika kunyoosha mikono, Kunyoosha mikono yao kuvuka shimo kubwa, kushika mkono wa umizimu,
Waprotestanti wa Marekani wapi? na kushika mkono wa umizimu.
Watafikiria lindi kuu la kushirikiana na mkono ya mamlaka ya Romani na chini ya ushawishi wa muungano wa huu wa sehemu ya tatu.
Ndio.
Nchi hii itafuata katika nyayo za Rumi, katika kuyakanyaga haki za dhamiri.
ndio,
Anasema
inatosha. Sasa kwa hiyo muona picha eh? Makosa mangapi? Kutokufa kwa roho na juma ngapi? Zitaleta shirikisho. Kutokufa kwa roho kutounganisha Wakristo na umizi, na Jumapili itaunganisha Waprotestanti na nini? Na Rumi. Kwa hiyo Waprotestanti watakuwa wa kwanza kunyoosha mkono wao kuvuka ng'ambo ya shimo na kushika mkono wa nini? Wa umizimu ambao ni Roma. Tuko pamoja mpaka hapo? Ambao ni nini? Roma. Sasa umizimu, na mtu yeyote anapokuwa anafanya ushirika na umizimu, rafiki yangu, sahau kuona ufalme wa nani? Wa Mungu. Maana umizimu ndio center ya Ibilisi mwenyewe. Kwa mfano, kitabu kile cha Mwanzo 2:16 na 17, hebu nisome hilo andiko sikie vizuri.
Anasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu,
inasemaje? Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akasemaje?
akasema, Matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula
ndio waweza kula, usile, utafanyaje?
Matunda ya mti huo utakufa hakika.
Utakufa Kwa hiyo ukila ile matunda naambiwa kwamba utakufa nini?
hakika. Utakufa hakika.
Hebu nisome hiyo Mwanzo hiyo 3 mstari wa 4.
Anasema nyoka akamwambia mwanamke,
ndio, nyoka akamwambia mwanamke, Hakika hamtakufa.
hakika hamtakufa.
Simona wa msingi, msingi wa kwanza, ukila tunda utafanyaje?
Utakufa hakika.
Utakufa hakika. Na nyoka anasema ukila tunda hautakufa Hakika.
hakika.
Kwa hiyo toka katika eneo hilo, kuanzia hapo Ibilisi alitengeneza fundisho na msingi wa umizimu kwamba mtu akifa afi, ni njia ya kubadilisha maisha mengine. Ili somo halijakuwepo dunia nzima leo. Leo imeingia hapa kwenye AI, itaonyesha hapa. Leo AI inaweza kumuita mama yako aliyekufa, bibi yako aliyefanyaje, na akawa vile vile na mkazungumza naye. Na watu wameshaanza kuzungumza naye. Juzi nikaona dada moja anajisikia kwamba mimi siku hizi mpenzi wangu ni AI, maana ananiitia mama yangu, ananifariji. Mama yangu Yule yule mama yako mnazungumza naye, sauti ile ile, tabasamu lile, ananifariji. Ni follower wangu mmoja hapo kwenye hiyo Facebook yangu, maana Facebook yangu inachukua wote tofauti tofauti. Sasa tupo katika mambo ambayo yametabiriwa na yanatokea mbele yetu. Na sasa hivi kwa mjibu cha kitabu, muda ni mchache wa kukisoma, mtaanza kusikia mama yetu anasema kwamba Paulo atawatokea nani? Petro atawatokea. Na watakuwa anawaambia kwamba sisi tulibadilisha nini? Sabato. Watawaambia kwamba tulifundisha utatu. Kuna mfalme mmoja katika historia anaitwa Pepin Mfupi, mnamfahamu? Pepin the Short, mnamfahamu? Alikuwa ni baba yake Charlemagne the Greater. Pepin alikuwa ni Mfaransa mwenye nguvu kidola. Wakati papa anasumbuliwa na dola la Kirumi la Mashariki, wanataka kwamba Roma iwe chini yake, papa ilibidi atafute nguvu nyingine kutoka magharibi. Atafanyaje sasa? Maana amesongwa. Ikabidi Vatican ichole, ifanye mchakato fulani hivi. Wakachukua nyaraka ambazo kwa wakati ule zilikuwa ni ambazo zipatikani kirahisi, alafu wakaandika kwa dhahabu ile barua. Alafu Pepin Mfupi akapelekewa ile barua, akaambiwa hii barua imeandikwa na Petro toka mbinguni. Petro toka wapi? Mbinguni, kwamba pigania kanisa langu. Pepin akasoma ile barua imenakishiwa, Vatican ni balaa. Akasema hata mimi watu wananikataa kataa, mimi Petro ananifahamu. Who are you? Petro. Na kuambia Pepin alichukua jeshi, alipigana akawatoa wa Lombards. Nenda ka Google wa Lombards kwenye Google yako. Ilikuwa ni wamemsonga sana Pope. Aliwangoa wote pale na akaandika ile inaitwa Pepin, Donation of Pepin. Google the Donation of Pepin. Akamkabidhi Pope na akamwambia Warumi kule wa Mashariki, Byzantine, msikanyage mahali hapa. Kwamba hiyo Vatican ikatengeneza mchakato. Si ni maajabu sana eh? Kwa hiyo Pepin akawa anatamba kwamba mimi najulikana wapi? Mbinguni. Sasa mwanae anaitwa Charlemagne the Greater. Ndio alipokuja naye akaenenda kama baba yake, na ndipo akautukuza Urumi, na Pope akamcrown Charlemagne the Greater. Ndipo Papa akaanza kucrown wafalme wa Ulaya. Na alivyomcrown huyu Charlemagne akatangaza Pope State mwaka wa 754. Ndio Papa akawa na nchi ya kipapa inaitwa Pope State. Hii Vatican unaiona Vatican ni salio tu la Papal State. Papal State ilikuwa ni nchi kubwa ile Italy pamoja na eneo fulani la Ufaransa. Kwa hiyo Papa akawa mkuu sababu ya barua ambayo ameitengeneza mwenyewe kwa jina la nani? La Petro. Kwa hiyo Vatican huyu huyu bado leo anachakata hata kutuma mapepo. Kwa hiyo watu watatumiwa mapepo ambayo yatajifanya kama nani? Mitume. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Kama nini? Mitume. Juzi kijana mmoja alikuwa hapendi kanisa la Roma. Akatokewa na mama yake ana moto katika paji la uso. Moto katika paji la nini? La uso. Akamwambia, mwanangu, wewe unakula bata mjini, mimi niko purgatory nateseka. Rudi kanisani ukaniombee. Yule jamaa anatoa ushuhuda, jamani mama yangu amefanyaje? Kumbe tena anasema kwamba fundisho la purgatory ni la kweli. Jamaa akarudi kanisani akianza kufanya maombi na kutoa pesa mama yake atoke wapi? Purgatory. Huo ni mchongo si mchongo? Kawa mwinjilisti wa purgatory. Sasa haya mambo mko humu ndani tunakula hizi nini hizi scones hizi. Hatujui kwamba wengine kule wanatokewa nini na vitu kama hivi. Sasa hivi vitu kama hivyo utamueleza nini au utampa ujumbe gani? Yeye katokewa na Petro. Katokewa na nani? Au mama yake. Utamwambia fundisho la wafu ni la uongo? Hapo sasa maandiko yanagonga mwamba. Inabidi muanze kutumia hoja kama za Elia Mtishbi. Elia nini? Kama Bwana ndiye Mungu, si ndio? Ashushe nini? Kuna hoja zingine huwezi kutumia maandiko, rafiki yangu.
Mimi nilikutana na mtu kule, tumeenda kwenye maombi kule polini, Pentekosti mmoja akasema anatokewa na Yesu na malaika wale ambao kanisa la Roma linawachora, tunafahamu? Tu vidogo vidogo vina mbao eh? Sasa mimi nimetokewa na Yesu na ananituma. Alafu mimi nampa maandiko ya Sabato, sijui amri 10, sijui hata sisi tunawazaga amri 10 tu eh. Sasa yeye ananiambia hizo si kitu. Mimi Yesu amenitokea. Kaniambia mtumishi wake ni yule, na akataja watumishi wote hao wa Kipentekosti. Na wameenda kule wamempokea. Sasa nikasema nampa nini huyu mtu? Wazo likanijia kwamba basi sijui nilijiamini nini kwamba kama huyo Yesu ni wa kweli niko tayari kumfuata, ila kwa ishara moja. Maana naona Yesu wako na wangu ni tofauti. Tuombe Mungu. Yule Mungu ambaye atamwangusha mmoja wetu hapa ndiye Mungu wa nini? Wa kweli. Akawa anajiamini sana, akasema safi. Akajua enda kuniangusha. Sasa hata mimi pia nikasema hivi nimejiamini vipi? Pia mimi nikaangushwa hapa. Basi nikamwambia aanze kuomba yeye. Basi akaomba, akapiga ile laba saika ndala ndala, akatoa ziko pale nyingi. Akaomba, akaomba, akaomba. Mimi nipo tunasikilizia. Nikamwambia umemaliza? Maana akasharuka kweli kweli. Basi akasema basi ingia na wewe simu yako. Na mimi nikasema Baba, katika jina la Yesu. Yule mtu akaanguka na kugalagala, akatoa mapovu, mapepo yakafanyaje? Yakampanda. Bwana asifiwe. Sasa sababu hoja ya maandiko iligonga nini? Mwamba. Ndio maana ukisoma Great Controversy tunaambiwa kwamba Sabato mtakuja kujaribiwa, mapepo yatavaa miili, yatakuja kujenga hoja za kimaandiko. Hoja za nini? Mtabidi mpambane. Soma hiyo Great Controversy. Na watajenga hoja. Na hichi kitu nimekishuhudia. Siku tunahubiri sehemu unabii, alikuja mtu mzee mmoja na kibagarashe na kanzu, hatukujua ametokea wapi. Akaja akatukuwa tunafundisha ujumbe nini unabii wa Ufunuo 13. Akaja akajenga hoja, akaanza kubishana na sisi. Bishana na anajua maandiko kama mzee wa Kiislamu hivi. Tukasema ametokea wapi huyu mtu? Akatusumbua, akatusumbua. Watu wamejaa hivi, akatusumbua kwa hoja. Na anayajua maandiko, huwezi kujua, huwezi kufikiria. Sema hapo umedanganya. Baadaye mmoja akanongonezana, hii kitu si ya kawaida. Mbona hapa mpaka tunaanza hapa tujafundisha. Hii ni vurugumai, tupige nini? Magoti. Tukaingia kando, tukamacho mengine pale, tukaomba, tukaomba, tukaomba. Yule mzee akaanza kuwashwa pale. Akaanza kufanyaje? Kuwashwa. Akarukaruka, akarukaruka, akatoka nje. Kucheki hivi kuangalia nje, hatumuone amepitia wapi? Mpaka leo hii sijui alipitia wapi. Hiyo nashuhudia, si uongo. Kwa haya mambo yapo. Kuna mambo ambayo yanasonga katika ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Musa alipambana na vitu vingi sana. Manabii walipambana na vitu vingi sana. Bwana asifiwe. Hebu nipe andiko hili. Sikia vizuri. Matendo 13. Kuanzia ule mstari wa 6. Sikia vizuri hapo.
13:6.
Nasemaje?
Anasema walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
Ndio. Mchawi, nabii wa uongo, Yaani ni Myahudi, afu nabii wa nini?
Bar-Yesu Wa uongo.
Afu jina lake anaitwa nani?
Bar-Yesu.
Bali Yesu.
Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali.
Maana ya Bar-Yesu maana ni mwana wa Yesu. Bari ni mwana. Tuko pamoja? Mwana wa nani?
Wa Yesu. Mtu huyo alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili.
Mtu huyo Ndio. Mtu mwenye akili.
Yeye alikuwa liwali katika akawaita Barnaba na Sauli. Akawaita Barnaba na Sauli kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndio tafsiri ya jina lake, akashindana nao, akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani.
Lakini Elima yule mchawi, Akashindana nao, Asante. Unafikiri kwa anashindana kwa namna gani? Mchawi akashindana. Sikumbuka shetani katika ile 12:7 Ufunuo kwamba joka akapigana nao, si ndio? Yaani joka na usubutu unajua, akapigana na Kristo. Akapigana. Kwa huyu uliwali, huyu nani, Elima mchawi akashindana na Paulo na Sila. Ikawaje?
Anasema Anasema lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho
Ndio. Akijaa Roho maliza, akamkazia macho, akasemaje?
Mtakatifu, akamkazia macho, akasema, ewe umekujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka?
Ndio, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote.
Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda.
Naam.
Mara kiwi kikamwingukia na giza, akazunguka zunguka na kutafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza.
Ndio.
Ndipo yule liwali alipoona yaliyotendeka, akaamini, akastaajabu mafundisho ya Bwana.
Bwana asifiwe. Sasa Paulo hapo alikuwa anaweka hoja za maandiko. Aliweka mdahalo hapo kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, si mwana wa Mungu. Hapo ilikuwa ni ubabe. Mungu gani ajidhihirishe? Bwana asifiwe. Kwamba sasa wewe utakuwa nini? Kipofu. Liwali akasema huyu jamaa alikuwa ni mchawi kiboko, lakini Paulo ni kiboko zaidi. Akaamini ile imani. Sasa kuna wakati tutaenda kuhubiri habari njema, itafika mahali unaweka Biblia wapi? Pembeni, uingie kwenye fighting sasa ya kiroho. Ukiwa umejazwa roho, unakutana na mchawi wa wachawi na unamweka chini, jamii nzima ya eneo hilo unafanyaje? Wanaamini sema kama mchawi fulani amepigwa chini, basi hawa ni balaa. Karibu. Nimesema hii inaongea kimjadala. Nilikuwa nataka nifanye flow, lakini niendelee kimjadala, muda ni mchache. Soma.
Mimi sipo huko.
Sema.
Hoja yangu ni tunaona kwenye Agano la Kale watu walikuwa wanaenda kwa waganga, nabii anashusha moto unawaramba.
Ndio.
Tunaona Yesu wakati anapopita pita anajaribu kuwakaripia wale hasa ambao wanajikuta ni watu wa Mungu lakini wakiwa wanadanganya, anawakaripia, pengine analaani mpaka miti. Ili andiko pia tunaona kwamba analaani, anasema kwamba uwe kipofu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa mtu anayekuzongazonga, anayekukwamisha katika harakati za Injili, unaweza ukamlaani tu na ikawa sahihi, isivunje ile kwamba upende maadui.
Okay, cha kwanza sisi kwanza iko hivi bwana, au kuna mtu anaweza kujibu? Sijui nikaingilia mtu mwingine anajibu vizuri tu. Haya. Kwanza tunafikiri mazungumzo ambayo umeyajenga yameeleweka tu vizuri. Sasa twende moja kwa moja. Huyu Elima mchawi. Elima mchawi anashindana nao kwa nguvu za nini? Za giza. Sasa Mungu katika hoja ya nguvu za giza, hoja ya nguvu za nini?
Za giza.
Shetani anapo attempt kutumia nguvu ya giza, na wewe ni mtu wa Mungu, Mungu ana protect ile kitu kwa utukufu wake. Ila sasa wewe sababu tu mtu amekataa injili unamla, hiyo ni kitu kingine. Kumbuka Wasamaria walimkataa Yesu, Yakobo pamoja na Yohana akamwambia Bwana, tuombe moto wachome hawa. Yeye akasema nyinyi hamjui ni roho gani mko nayo. Lakini kwa hoja ya nguvu za giza, wakati Yesu anakutana na mapepo, aliwaacha salama? Aliwatoa. Sasa hapa hapo aliwatoa. Sasa issue ya uchawi ni issue nyingine, maana mchawi lengo lake ni kupinga injili, ni kuzuia kazi ya nani? Ya Mungu. Na mara nyingi usije kuona ukafikiri wachawi ni watu wa wasiwasi. Wachawi wanapita usiku kote huku wakifanya kazi ya shetani, kuwatia watu hii nini inaitwa vifungo. Vifungo wanawafunga ili watu wawe na magonjwa, ili wale watu wakishafungwa waende kwa waganga wa nini? Wa kienyeji, ama waende kwa manabii wa uongo. Sababu ni uchawi ambao umeshatengenezwa kwa wao, wanaujua namna ya kuutoa. Kwa hiyo nabii wa uongo ni mchawi, anajua kabisa huyu mtu amewekwa, amesharogwa na uchawi karogwa na fulani ambaye tumemtuma. Hii ni company, ni shirikisho. Sasa anapo ule uchawi anaokuja pale anautoa na watu wanashuhudia kwamba nilikuwa na kitu kimenifunga hapa, kimefanyaje? Kimetoka. Ila hawana uwezo wa kuponya ugonjwa ule ambao ni wa kweli kabisa ambao umetokea kwa mtu. Lakini ule ambao wao wameupanda wao katika shirikisho la uchawi wanaweza wakautoa. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Sasa wewe ukutana na mtu kama Elima mchawi, unahubiri habari njema, naye anashindana kwa nguvu za giza, unafaa umgeukie, nguvu za Bwana zidhihirishwe hapo kati. Lakini si kuwalani wale ambao wameipinga injili au ni wateja wa Yesu.
Hoja yangu hapo hiyo nimeelewa. Pointi yangu ilikuwa kwamba kwa wale wanaokupinga. Kwa mfano, kuna mtu mwingine unafanya uinjilisti, unakuta ameraba familia nzima imepigwa kisukari. Katika kuomba sasa naona kabisa hawa wameonewa. Huwezi ukang'oa kile kisukari kwa imani ukamrudishia yeye naye akafia huko.
Yaani ukamrushia yule ambao amerushia kisukari.
Kwamba kwa jinsi alivyoonea familia hii, Mungu wa mbinguni kisukari hiki hiki kikamrambe.
Sasa hapo naona mwinjilisti kidogo hasira za uinjilisti zimekupanda.
Hii nimeuliza tu kwa ajili ya ufahamu.
Nimeelewa swali lako ni zuri tu, watu wamecheka kwa furaha. Unajua kwa mfano inawezekana sababu kuna watu ambao unakuta Mungu anasema kwamba watakuja kwa njia moja, watakimbia kwa njia ngapi? 7. Kuna watu wale wa Amoni na wa Mereki na wa Edom waliungana kuiangamiza Israeli. Yale mapanga ambao wako nayo, Mungu alifanya machafuko, wakaanza kuuana wao wao kwa wao. Sasa nafikiri utendaji wa Mungu unatofautiana kulingana na kisa na kisa, inategemea na uzito wa kisa. Kwa mfano tunahubiri pale Mtambani, pale hapo Mtambani kwa Sheikh Yahya, hiyo sehemu ilikuwa haiwezekani mtu yoyote kuhubiri, tukahubiri pale, lakini mchungaji pale alikutana na kitu kizito, lakini Mungu alimsaidia. Ila kuna mtu mmoja, ustazi mmoja alikuwa anachukua pikipiki, tupo kwenye mkutano, anatusumbua, tunashindwa kusikilizana, tukaumia moyoni, tukaugua moyoni. Mimi nilikuwa kwenye kambi ya maombi, kitendo cha kuugua moyoni, tukapiga magoti, akarudia mara nyingine, ile pikipiki ilinyanyuka juu ikiwa naye, akaanguka chini, ikampiga chini pa! Unaona maajabu hayo? Akaondoka, wakaja wakamsaidia kumkokota, kumtoa pale. Watu wakasema hawa watu ni hatari. Wamama walikuja wengi kuombewa wakati ule. Sasa kuna wakati Mungu mwenyewe anajidhihirisha nini? Sisi hatukuomba hatupwe. Tuko pamoja hapo. Tuliugua nini? Moyoni, kumdharau Mungu wetu, na Mungu akajidhihirisha. Sasa kuna mambo ambayo Mungu anayatenda kwa utukufu wake mwenyewe, na nyingine Roho anakushuhudia kwamba hata pale Paulo Mungu Roho alimshuhudia kwamba huyu sema naye. Unaona hapo? Sasa kama mtu ni mchawi, ana usiku tu anarusha uchawi wake kuwarushia watu, mkapiga maombi, Mungu anaweza akarudisha kiboko juu asiamke hapo chini. Mpe maiki mtumishi wa Mungu. Jamani, kama una hoja yako yote, hata kama umerogwa, wewe tuambie tu hapa hapa. Tutamalizana hapa hapa. Bwana asifiwe. Karibu mtumishi.
Mimi nilitaka kuongeza hapo kwamba unajua Mungu anataka hata wachawi waokolewe.
Ndio.
Yaani ndio maana nasema Biblia inasema muwe na nia ile ile iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu.
Yesu.
Mtu amekuroga. Kinachokuja kwenye akili yako ni nini?
Kumzuru.
Kinachokuja kwenye akili ya kibinadamu ni kumzuru, sawa? Lakini Yesu, watu wamemtemea mate, wamemchapa mijeredi. Kinachokuja kwenye akili yake ni nini?
Baba wasamehe kwa kuwa
Kuwasamehe, hawajui wafanya nini? Walitendalo. Sasa sisi tunapoenda na hata katika kuokoa watu, kinachookoa, yani hata ile utendaji wa Roho Mtakatifu unatokana na kiwango gani ambacho wewe umeguswa na yule mtu.
Ndio.
Yaani ukiugua kweli, yani ukampenda yule mtu kama nafsi yake kwamba kwa nini haokolewi? Kwa kiwango kile ambacho wewe unatamani, yani hata Roho Mtakatifu anaweza anafanya kazi pamoja na nani? Na wewe. Japokuwa ziko scenario za kina Yona ambazo Mungu anafanya kazi kwa namna hiyo, lakini kwa sisi ambao tunaenda kufanya kazi ya Mungu, Mungu anatamani tuwe na nia ile ile ambayo anasema Biblia inasema kwenye Timotheo wa kwanza 2:4 anasema utaka watu wote waokolewe. Anasema ambaye utaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo ya kweli. Sasa kuna injili hii ya walokole. Unakuta wapo, mfano wapo kanisani na wapiga wachawi, napiga naangusha fulani, navunja nani, yani anashindana na watu ambao anataka waokoe, lakini yeye aliyekukopa, aliyekudhulumu namuua. Sasa unaua aliyekudhulumu, mtu kakudhulumu tu hela, afu unamuua. Hiyo sio roho, mimi kwa uelewa wangu hiyo sio roho ya Kristo. Lakini pia kwa maana hiyo kwamba Biblia inasema waombeni wanaowauzi. Kwa kufanya, pengine anasema kwa kufanya hivyo mnawapalia nini? Makaa. Yaani hamna kitu kizuri, yani kama Mungu amekusudia kulipiza kisasi au kufanya chochote, anaangalia pia we mindset yako.
Mimi nataka huyu mtu aokolewe, na kweli Mungu anaona huyu mtu kweli aokolewe. Lakini Mungu anaona huyu mtu hawezi fanya nini? Kuokolewa zaidi ya kusumbua watu. Kwa hiyo yeye Mungu atafanya nini? Sehemu yake. Na hata Paulo umezungumza vizuri kwamba Paulo alifikia mahali kumkemea yule Elima kwa sababu yeye Roho wa Mungu. Biblia inasema akijaa Roho, maana pale Paulo alikuwa haongei maneno yake, ni Roho wa Mungu. Sasa hapa anaongea kwamba sasa wewe utakuwa kipofu na utafanya nini? Utaona.
Asante. Haya. Karibu.
Pia nashukuru kwa sababu hata andiko lenyewe lililotolewa limekamilisha hoja. Paulo hakutaka kumwangamiza yule mtu, alisema awe kipofu kwa muda. Tuko sawa sawa? Ili apate kutambua ukuu na uwezo wa Mungu waliye naye. Cha pili katika mada kama hizo katika makanisa ya ndugu zetu ni kile ambacho labda umekwisha kupitia kusema nyuma. Unajua siku zote Mkristo ukishafundishwa mashaka na hofu, na kama ujikabidhi kwa Mungu ukamwelewa Mungu, utaishi kwa maisha hayo. Kwa maana gani? Kwa maana hii. Zaburi anasema mtu wa Mungu ambaye anamfahamu mlala usingizi mzuri. Kama Yesu anasema ukiwa katika mikono yangu hakuna awezaye kupokonya. Na kama tunaimba nyimbo hunificha, alituhamisha katika nguvu za giza, akatuingiza katika pendo lake. Sasa unajiuliza, huyu anayekuja kuniwangia akanipeleka huko akanifanya hivi, je, huyu Yesu ameshindaje kunilinda? Tunaelewa Kiswahili. Kwa hiyo unapokuta umerogwa, umechanjwa chale, jiulize maisha yako na huyo Kristo yakoje? Sasa sisi tunafundishwa kwenye makanisa haya ya kiroho, wakati mwingine ni hofu kwamba biashara ikienda vibaya umerogwa, umeamka tu umelala mahali pia si pazuri kiafya, mwili ukachoka, umerogwa. Kwa hiyo mtu anaishi katika hofu nyingi akijua ni vitu vya namna hiyo wakati mwingine. Kwa hiyo kulaani mtu kama tunavyozungumzia, kama Mkristo anasema wabarikini wanaowauzi. Paulo pale akusema yule mtu alaaniwe, bali alisema apewe kipofu, awe kipofu kwa muda ili watu waone kanuni na tabia ya Mungu ilivyo, maana Mungu anapigania watu wake.
Na nini kwa sema hicho kelele za nini? Watoto wetu? Ah, sawa sawa. Asante mtumishi wa Mungu. Sasa point tunakubaliana kwamba scenario inayokuja si ile ambayo umeipanga kwenda kuangamiza nini watu, kwamba mimi nikienda watanikoma. Hii si kazi ya Mungu. Scenario ni kwamba yule mtu Elima mchawi aliamua kushinda. Sasa mimi naongelea point hiyo kwamba mtu amekuja wewe unahubiri habari njema, anaamua kushindana na wewe. Kama hiyo tunahubiri habari njema na pita pikipiki kwenye mkutano, hata kwa akili timamu tu, Waislamu wakiwa wanafanya mkutano wao, na haki ya kuwasumbua. Hata kama wanahubiri uongo tunawaheshimu, anapiga pale. Sasa Mungu alimuonyesha, si hatukupanga apigwe, lakini Mungu mwenyewe alidhihirisha pale na kumuua, na watu toka hapo wakaheshimu ule mkutano. Tuko pamoja? Sasa kuna scenario ambayo inakuja, kwa mfano kama ile Elia kwamba watu wanaabudu Baali, ameshahubiri sasa inakuwa balaa. Sasa ikabidi sasa kwamba yule Mungu ambaye atashusha moto ndio Mungu wa nini? Atakuwa ni Mungu wa kweli. Sasa hiyo wakakubaliana, sasa kazi ilikuwa imetendeka. Sasa roho, kifupi, roho aongoze. Matukio mara nyingi hatuyapangi, Mungu mwenyewe anatenda kazi zake ndani ya maisha yetu. Ila point ambayo nimechukua hapo kwa ndugu Mkristo, ukirogwa jitafakari, utarogwaje sasa? Nani? Sasa naombeni siwe mjadala wa hivyo, mtu anyoshe nini? Mkono. Haya, mpeni ya bato. Sasa naombeni sasa, sababu tunataka tudiscuss, twende kwa chochote ni kile mjadala.
Ayubu Ayubu alirogwa.
Ndio.
Wewe sema Ayubu hakurogwa, mimi sitakubaliana nawe. Alipigwa majipu mpaka akachukua kigae anajikuna.
Ndio.
Yuko hoe bin Taban. Wewe mtumishi wa Mungu, Mungu akikuingiza kwenye hayo mazingira, mchawi hata kurogwa ukarogeka.
Asante. Hebu mpe kwanza yule pale chini. Sasa naomba sasa tuende short and decree. Nenda kwenye jibu.
Sasa iko hivi, mimi niseme jambo moja. Ukisoma tu ya Ayubu sio kama karogwa. Hizo hoja wanaita sana Waislamu, lakini ukisoma pale shetani mwenyewe alikuwa na uwezo wa kumwendea, unaona? Anamwambia Bwana umemzingira, umemlinda na kila kitu. Hivyo ndivyo ilivyo kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo mpaka uone wewe kama kweli, basi jua kweli kuna sehemu hujajikwaa kweli, na mpaka limekukuta basi ni Mungu karuhusu. Lakini kama unajua uko sawa na Mungu, basi jua ni wewe kweli mwenyewe tumeteleza, lakini ni Mungu mwenyewe ndio aliamua yale yafanyike.
idhini yake yeye. Sasa ili Mungu aruhusu wewe ndugu yangu upigwe chale, yani Mungu aruhusu mpaka wewe upigwe chale ndugu yangu. Una nini wewe mpaka Mungu akae na wachawi, jamani kampigeni yule? Wewe una nini wewe my friend? Hakuna kitu cha namna hiyo.
Aya, mpe mic. Jamani,
Labda nizungumze hivi.
Ndio.
Nilipokuwa pwani ya Tanga, kama ulichokuwa nazungumza hapo, yani unapougua moyoni. Unajua Paulo, hilo andiko pia linatumika vibaya kwa upande wa makanisa ya Jumapili.
Ndio.
Ukisoma Biblia kwa muktadha utata Paulo akumjua yule mchawi ambaye alikuwa anashindana naye pale, alikuwa akujua kama ni mbaya. Yule ambaye akasema kila siku anamsaidia watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu, siku Roho wa Mungu akamfunulia akaambiwa nini? Wamkemee. Tuko sawa sawa. Na maana gani? Mimi kuna kipindi nilikaa na rafiki yangu wa kawaida tu, tunaivana sana. Sio akaniambiaje, hivi wewe Yesu wako ana nguvu gani kiasi ambacho yaani unasema huna hofu na mashaka, wewe kweli huyo Yesu wako mimi nikikufanya chochote anaweza akakushindia? Mimi nikamwambia ni kweli, wewe huwezi ukanifanyia kitu chochote nikiwa na Yesu. Hiyo ni physical, nawaambia ni ukweli, ushuhuda kabisa. Sasa yule mtu, mimi katika ulimwengu wa roho, mimi Mungu akunifunulie ni nani wala ana uwezo gani, mimi sijui. Kwa hiyo tukachukua kama nusu saa kwenye mkisamvu mkubwa hivi, tukawa tumeweka hiyo mada tu, wewe na Yesu wako mimi nakupiga. Nikamwambia bwana mimi unipigi. Kwa hiyo tulivyo kama nusu saa ilivyopita, akakaa chini akaniambiaje, wewe Yesu wako mimi namhitaji kweli. Sasa nikamuuliza kwa nini? Ananiambia unajua wewe pale ungekuwa umeshuka imani juu ya Yesu ningekupiga kweli. Sasa ungenipigaje? Akaniambia unajua mimi hapa nilivyo na mapepo yangu na majini. Kwa hiyo wakati tunazungumza nilikuwa naangalia imani yako kwa huyo Yesu. Ungelikuwa una mashaka ningekufanyaje? Ningekupiga kweli. Kwa hiyo hivyo vita alikuwa tukizungumza hivi, lakini yeye katika ulimwengu mwingine alikuwa akifanya mambo yake kwenye hicho kisa ulichokuwa unatoa kwenye Biblia. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukafanya debate au ukazungumza na mtu katika ulimwengu wa roho, yeye ana mambo yake ambayo Mungu aweza akufunulie au asikufunulie. Kwa hiyo Mungu alinifunulia baada ya kukiri yeye, nikaelewa alikuwa na dhumuni gani aliloliweka wazi.
Sasa ili mjienda kwenye jibu la Byabato.
Sasa katika Byabato anachozungumzia Kelvin amezungumza kweli, kwa sababu sura ya kwanza kitabu cha Ayubu, shetani anakiri kwamba yule mtumishi nimeshindwa kumuingia hivyo vyote vile, sina uwezo huo.
Ndio.
Na chochote hicho nikijibu vizuri ukikiunganisha na kitabu cha Danieli, kikiwa ni chanda cha Bwana, shetani hana mamlaka nacho, isipokuwa kama Mungu ataachilia yeye ili amfundishe shetani na wengineo. Sawa. Kwa hiyo shetani alikiri ya kwamba Ayubu alishindwa kumuingilia kwa vyovyote kwa sababu alikuwa na ulinzi wa Mungu. Kwa hiyo debate yao akasema, wewe unachong'ang'ania ni kuelewa uhusiano wangu wa Ayubu na mimi ni nini. Kwa hiyo tuwekeane hivi, Ayubu uhusiano wake si mali wala vyote vilivyokuwa navyo. Kama unaweza ukijua ni hivyo, kaondoe. Kwa hiyo shetani alichofanya alienda akaondoa ili ajue Ayubu ataanguka.
Okay. Asante. Haya, jamani, mpe mic. Vipi, umelizika na majibu?
Unajua kuna kitu ambacho nyinyi naona hamuelewi. Hivi Ayubu alikuwa anajua kwamba kuna mjadala kati ya Mungu na shetani?
Hakuwa ajui.
Alikuwa anajua? Alikuwa ajui.
Ndio.
Yeye alichokuwa anakiona ni mapigo yaliyoko kwenye mwili wake. Sasa wewe ambaye umepigwa leo au mchawi kaja akakukwangua, akakuchanja, wewe unajua vita iliyoko kati ya shetani na Mungu kule.
Sasa hapo Okay.
nimalize kwanza. Nimalize kwanza.
Ndio.
Kuna mahali nilisoma, sikumbuki vizuri, ila Ellen White anaeleza kwamba katika siku za mwisho kila imani ya mtu mmoja itajaribiwa kana kwamba yeye ndo yuko peke yake duniani, kwa kiwango ambacho Ayubu alijaribiwa.
Ndio.
Huko tunakoelekea. Sasa ikifika hiyo level, mtu unaamini kwamba hauwezi kukutwa na mabaya kwa namna yoyote. Sawa? Ikikukuta wewe unajua kwamba mimi haiwezi kunikuta. Watu wengi, ndio maana wengi ambao wanakuwa discouraged, ambao hasa kwa imani za kirokole. Kuna mlokole mmoja alikuwa anazungumza kule Kigoma, mimi hawezi kunifanya kitu, alafu akaamka asubuhi akajikuta juu ya mti. Blaza juu ya mti. Tunaweza tukasema kwamba alikuwa hana nguvu za Mungu, sawa? Lakini whatever, hana nguvu za Mungu, lakini yeye mindset yake inatakiwa iwe moja. Kwamba katika hali iwayo yote, hata Mungu asiponisaidia, Mimi siwezi kufanya nini?
Kukaa upande wa shetani.
Kusujudu.
Sababu mpe Nelson. Sasa naomba jamani, sababu muda mambo yatakuwa ni mengi tujamaliza.
Sekunde 20 tu.
Haya, endeleeni.
Mimi cha kujazia tu hapo ni kwamba hata Ayubu yalipomtokea hayo, hakuna sehemu unaona Ayubu anasema amerogwa, ila anamlaumu Mungu. Unaona? Kwa hiyo akilaumu Mungu kwamba yeye ndio karuhusu. Kwa hiyo Ayubu mwenyewe alijua kabisa hakurogwa, ila ni Mungu ambaye ameruhusu.
Haya, kwa hiyo ina maana sasa tuseme katika kisa ambacho tunawasumbua Waislamu tunasema Muhammad alirogwa, si ndio?
Ndio.
Na uchawi ulimkaa siku ngapi? 40.
Ndio.
Sasa je, hoja ya Muhammad na Ayubu inaendana?
Hapana.
Ni tofauti eh?
Ndio.
Sisi tunasema hoja ya Muhammad na Ayubu haziendani kwa sababu tunajua Muhammad alikuwa anamwabudu nani. Na tunajua makosa ya Muhammad na tunajua yalimpata kwa sababu alikuwa hamchi Mungu.
Sawa.
Lakini Muhammad angekuwa anamcha Mungu, kama alikuwa anamcha Mungu, anamcha Mungu kwa kweli, na alikuwa ni mfuasi wa Kristo, tusingesema kwamba alirogwa.
Okay, sawa.
Tungesema kwamba Mungu aliruhusu apatwe na nini? Na mabaya.
Kuna mtu ana hoja nyingine?
Tuongezee hapo. Biblia inasema hakuna uchawi juu ya Yakobo, si ndio? Wala uganga, si ndio? Lazima sasa uje uangalie hivyo vitu katika maisha ya kiimani. Mfano, mimi wakati niko SDA, si ndio? Katika uinjilisti tulienda kule walipoweka bandari kavu kule. Kuna mahali panaitwa Dutumi ndani ndani. Kule tulipofungua kundi tulimweka mwinjilisti Mlei. Tuko sawa eh? Ndio maana anasema msinene tu kwa midomo. Ndio yenu hiyo? Ndio. Sasa yule mwinjilisti Mlei alikuwa akichunga pale, afa akichukia sana wachawi. Anaposimama kwenye mimbari, unajua wachawi hawana kitu, hawana chochote, unajua nini? Alilazwa nje. Ni ukweli kabisa. Anazungumza hivyo vitu. Kwa hiyo Ukristo, unaposema wewe ni Mkristo au mtumishi mwinjilisti, hakikisha maisha yako ya nuru yawe halisi. Kwa sababu ukiwa na Yesu wa mdomoni, iko siku isibitiki kwamba una Yesu wa mdomoni, utapigwa kitu. Tuko sawa sawa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo maisha ya halisi ya Kristo, kama mtu amepigwa kitu, kuna vitu viwili. Na kama ni Mkristo wa kweli kwenye Biblia, Mungu atakuonyesha cha kufanya kama ulianguka. Roho Mungu atakusemesha.
Mpe mic msomaji. Sasa naomba niendelee kidogo. Cha kwanza, hiyo tu ya mwinjilisti umetoa advertisement afu ukalazwa nje. Unajua tena hapo neno lako haliwezi kukubalika. Unafahamu eh? Sasa kuna mambo ambayo Mungu hawezi yaruhusu. Sasa hiyo kulaza nje ina maana huyo kama ulivyosema, kama tunakuwa watumishi tunaenda kwenye movement, Mungu huwa haruhusu shetani akuangushe. Aruhusu shetani akuangushe. Never. Nasema ishara hizi zitafuatana na nini? Wanaoniamini. Sasa kuna kesi hizo ambazo hoja amejenga mtumishi Linus ni kwamba ni hoja ambayo ilikuwa ni hoja ya haki, kwamba shetani madai yake, tunajua kisa chake mbinguni kwamba hakuna mtu aweze kushika sheria nani? Ya Mungu. Kwa hiyo akadai kwamba umemkinga nani? Ayubu, umemwekea ukuta. Si ukuta ni malaika. Jamaa ameshindwa kuingia pale. Sema huyu mtu na umempa mali na utajiri, hebu tuondoe vitu alivyonavyo kama atakuasi. Hiyo ndio hoja ambayo imewekwa pale. Sasa Mungu amelaumiwa kwenye mahakama, angenyamaza ikaonekana Mungu basi ni kweli, akasema ondoa. Kwa kesi ikafanyaje kesho? Maana mwisho wa siku Mungu mwenyewe alishuka akaongea na nani? Na Ayubu. Na akaongea hizo hoja kwamba sijui nilikulinda. Ayubu analalamika, nakutumikia, nafanyaje, na ulikuwa wapi katika msingi wa nchi? Hii dunia imekazwa katika nini? Je, unaweza ukamwachia yule Leviathani mtoto wako, yani yule mnyama Leviathani mbaya sana, unaweza ukamwachia ukachukua Leviathani ukamwacha kulelea watoto? Hizo ni hoja tu Mungu anampa. Asante. Jua unamuona kiboko, hata Yordani ikifika katika mdomo wake haogopi. Anamjenga Ayubu kwamba ukiwa na mimi usiogope, siwezi kumwachia mamba Leviathani mtoto wangu. Hiyo ndio jibu anampa Ayubu. Kwa Mungu anatuprotect, yote yanayotokea ni kwa utukufu wake, lakini hata ruhusu kama ni upande wake uwe defeated. Mwisho wa siku utashinda wewe, utashinda wewe. Lakini kile ambacho kinakushinda kabisa kinakutupa, basi hapo kuna Mungu hayuko pamoja nawe. Kwa mfano, hebu nipe andiko hili, Isaya 54 kuanzia ule mstari wa 15.
Isaya 54.
Unasemaje?
Mstari wa 15.
Kuendelea.
Anasema, tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu.
Inasemaje? Tazama, Watakusanyana lakini si kwa shauri Kwa maana kama ni shauri lake, anataka apate utukufu wake mwenyewe, ataru, afu mwisho atakutukuza na jamii sasa kwamba yule mtu, yani ile hoja ya kuloga itakuwa haipo tena, maana utarejeshewa katika utukufu ambao Mungu amepata nini?
langu.
Utukufu. Kwa hiyo kama watakusanyana lakini si kwa shauri langu. Endelea na andiko.
Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako.
Watu wowote Wataanguka kwa ajili yako.
Tazama, nimemuumba mhunzi
Tazama, ndio
avukutaye moto na mkaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako,
Kila silaha itakayofanyika juu yako Haitafanikiwa.
haitafanikiwa.
Endelea.
Na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu, atahukumu kuwa mkosa.
Katika hukumu Atakuhukumu kuwa mkosa.
Huu ndio urithi wa mtumishi wa Bwana,
ndio Huu ndio urithi wa watumishi wa nini?
Wa Bwana, Na haki yao inayotoka kwangu mimi,
Na nini? Na haki yao inayotoka kwangu. Huo ndio urithi.
asema Bwana.
Mimi hiyo ishanitokea. Kuna mchungaji mmoja alinihukumu kwa kinywa chake, alinidhalilisha sana kuhusu magonjwa na kunywa chai. Nishawasimulia kisa Wewe unakunywa chai, sisi tumeokoka tulokole, niliumia moyoni. Lakini baada ya kuniambia maneno hayo, kesho yake hakuamka. Mungu alimhukumu kuwa nini? Na alienda akaombewa na hizo pa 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 pa, omba wapi aponi, mpaka akaniita nimuombee, ndo akainuka siku hiyo hiyo. Kwa hiyo iliniuma, lakini mimi sikumwazia Mungu amuue, au sio? Lakini Mungu alijipa utukufu wake, yani alinipigania mimi. Sasa Mungu anatupigania hata hapo tukifungua macho utaona jinsi malaika wa Mungu wanavyopambana hata usigongwe na gari. Maana ibilisi anataka kukuangamiza. Wewe ukifika nyumbani sema, mimi nimefika tu kwa sababu ya nguvu zangu mwenyewe. Hapana, umefika kwa mbinde. Bwana asifiwe. Sasa muda wangu umebaki ni mchache, acha nimalizie kipindi hichi. Unaona kuweka hoja? Mpe mic.
Mimi nakubaliana kabisa Mungu anatulinda.
Ndio.
Na nguvu za Mungu shetani hawezi kuzishinda.
Kabisa.
Swali langu ni hoja hivi. Katika nyakati zetu hizi, Mungu anaweza akaruhusu upitie kwenye mikono ya shetani akutese? Kwa maana kwamba kuna watu ambao tumesikia visa. Sasa vinaweza vikawa vya kweli, sio vya kweli. Kwa mfano kama huyo mtunzi wa wimbo wa It is well with my soul. Nadhani unaufahamu. Kisa chake kwamba yeye alifiwa na familia yake nzima, kwani kwa matukio ya kufuatana. Au ameanguka siku kwenye meli, au amefanyaje, nyumba ikaungua na vitu vikapotea. Lakini mwisho wa siku akamtukuza nani? Mungu. Lakini pia kuna scenarios ambazo mtu alikuwa ni mcha Mungu, lakini akapita labda kwenye safari hivi, katokea ajali, labda katika mguu. Sawa? Kwa mfano kama mchungaji wangu mmoja ambaye mimi nilikuwa ninapenda sana kufuatilia, anaitwa Mwakaninga. Yeye alivunjikaga mguu kwenye ajali. Kwa ushuhuda wake alikuwa anasema kwamba mimi huu ushuhuda Yesu aliruhusu nivunjike nini? Mguu kwenye vita yake na nani? Shetani. Sasa scenario ambayo nataka kuelewa kwamba kwa nyakati zetu hizi Mungu anaweza akaruhusu kama alivyoruhusu kwa Ayubu kwa mtu fulani jambo baya limkute, au haiwezekani kabisa, ikikukuta ni uovu wako na upungufu wako wa imani?
Hapana, hicho hatuko hivyo. Unasema kwamba kama si kwa shauri la, yaani usimeke kama si kwa shauri, kama ni kwa shauri lake ataruhusu ya kupata ila kwa utukufu wake wewe, yeye mwenyewe. Kwa mfano, kwani Mungu wale wa Kristo wa zamani wa kuuawa? Hebu niambie Yakobo. Yakobo anatembea. Hebu nipe tu ile andiko. Hebu nisomee ile andiko, mpe mic, sikia vizuri. Yakobo mwana wa Zebedayo ambao alikuwa karibu na Bwana. 12 mstari wa kwanza, nini kilimtokea? Hebu soma sikia.
Anasema Panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya ya watu, baadhi ya watu wa kanisa.
ndio. Ndio.
Akamuua Yakobo.
Akamuua nani?
Yakobo.
Tulia. Yakobo alikuwa karibu na nani? Akamuua Yakobo. Sasa hayo Mungu ametoa ni shauri la Mungu kwa ajili ya utukufu. Kwa kisa chochote ambacho kinampata mtumishi wa Mungu yoyote, kama ni shauri la Mungu, sifa inaenda kwa nani? Alafu kile kisa chako kitasababisha wale watu waokolewe. Kwa hiyo ukienda mbinguni hutamlaumu Mungu kwamba Mungu alikutumia kwamba kwa ubaya uliopata watu wamefanyaje? Wameokolewa. Kwa mfano kile kisa cha wale jamaa wa Ayubu, kwa namsema Ayubu vibaya, wale Mungu akamwambia nyinyi watatu nyinyi mna kichwa kigumu nyinyi. Ayubu aombee. Mlikuwa mnanena vibaya.
Alafu uteka wa Ayubu akaubadilisha. Mungu hakutukuzwa? Alitukuzwa. Kwa maana kama ni shauri lake ni kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo tutapitia mabaya na mengi mno, haiza ya kiuchumi, tutaelemewa kana kwamba itaonekana kabisa, maana nasema kwamba kanisa litaonekana karibu linaanguka, linapotea, lakini mwisho wa siku litainuka kwa ushindi mkubwa. Hiyo iko, tuko duniani tutapitia magumu sana. Lakini katika mambo ya nguvu za giza ambapo shetani ana attempt kuzuia kazi ya nani? Ya Mungu, hapo Mungu anasema naye. Sikatai. Ana hujanielewa. Mimi sikatai hicho kitu. Kwa mfano hapo nimesema kwamba shetani akataka kushindana nani? Na Ayubu. Na nani yule nani? Paulo. Si Mungu akazuia? Wakati hoja ya Ayubu, kwani Ayubu alikuwa anajua? Hakuwa juu? Ilikuwa ni kazi ya Mungu na shetani anapambana. Lakini hii inakuja mtu kabisa anataka kufanyaje? Kushindana na nani? Na unaona moja kwa moja mpaka hapo. Hiyo kitu inakuwa ni tofauti na kisa cha Ayubu. Imeeleweka eh? Mungu atukuzwe. Kama mingine Mungu atatusaidia kuelewa. Muda wangu umeshalambwa, nimenibebea muda. Acha tu nimalizie hapa kitu kimoja. Sasa hii nukuu inasema, na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa wa Frati, maji yake yakakauka, ila ili njia itengenezwe kwa wafalme watakao katika mawio ya jua. Hii wenzetu wa Jumapili wanasema kwamba atakuja China na Russia kupambana na Jerusalem. Lakini hiki ni kisa ambacho kinaongelea wafalme wawili ambao katika mawio nini ya jua. Hebu nisomee kitabu kile cha Ufunuo sura ya 6 mstari wa 16 kama nitakuwa nimeukumbuka vizuri. Ni kwamba siku ya hasira yao imefanyaje? Imekuja. Soma.
Ndio.
Ni 6 ngapi?
Nasema 6:12.
Soma.
6:16.
16 soma.
Wakiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo, kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja.
Wakiambia milima na miamba, tuangukieni, Na hasira ya mwana-kondoo Imekuja. Kwa hiyo ina maana kwamba hii mto Frati ukianguka, ambao ndio Babeli imejengwa juu ya mto Frati, njia inapatikana katika wafalme wawili watokao katika mawio nini?
Na
Ya jua. God the Father and his Son. Kwamba watakuja kuikonka Babylon. Sasa nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Anasema hapa, hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo ni vita si ya Yerusalemu. Vita ya kuu ya Mungu Mwenyezi. Tazama naja kama mwizi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakiona aibu yake. Wakawakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Armageddon. Sasa hii, kumbuka, hizi roho tatu za uchafu zinawakusanya wafalme wote wa nini? Wa dunia. Hii ni shirikisho kubwa la umizimu. Wafalme wote wa dunia wanakusanywa kukuhimili wewe. Kukuhimili nini? Wewe. Hii ni vita vikubwa vinakuja juu yetu. Lakini mwanakondoo akiwa kiongozi. Na kwa sababu ya vita hivi, ukisoma Ufunuo 14 mstari wa kwanza, mwanakondoo alisimama katika mlima Sayuni. Ukiona mwanakondoo anasimama katika mlima Sayuni, kwamba hiyo ni war, ni vita. Hebu nipe andiko hili kwanza, 17:14 kitabu kile cha Ufunuo, utaona kwamba watapigana au wafalme wa dunia watapigana na makondoo na wale ambao wako nyuma ya mwanakondoo ambao ni sisi. Soma andiko.
Anasema hawa watafanya vita na mwana kondoo,
Ndio. Hawa watafanya vita na mwanakondoo na mwanakondoo atawashinda.
na mwana kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, na hawa walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu.
Kwa maana wale wateule na waaminifu ndio watakuwa duniani, si ndio? Kwa hiyo kusikia watafanya vita na mwanakondoo, ina maana watakupiga wewe Frank, kiuchumi, kisiasa na kila kitu. Hiyo ndio vita ya mwanakondoo. Sasa umizimu, sikia vizuri kidogo sababu muda wangu umeenda, ngoja tuongelee mada mambo ya wafu sana. Maana nyingi tunazingatia hapo. Sasa naomba niwape kitu kimoja. Kwanza tunaambiwa kwamba ina maana joka, roho inatoka nani? Ya kwanza kwa roho ya chura, kwa yule nini? Joka. Joka. Na kumbuka roho ya chura, wa Misri walikuwa wanaabudu chura, wao wapagani wote watu Warumi. Chura alikuwa anawakilisha miungu. Mungu mmoja anaitwa Haika. Mungu wa rutuba na uzazi.
ambao Wamisri walikuwa wanamheshimu sana, maana chura sababu anazoa vile viruerue vitoto vingi. Sasa walimuona kwamba ni Mungu wa uzazi, kwa hiyo Wamisri walimwabudu. Kwa hiyo wakati ukisoma Kutoka 12:12 kwamba Mungu alihukumu miungu ya Misri, tuko pamoja, kwa kuruhusu chura wale ambao wanawaabudu wakajia katika nyumba za mafarao na wakuu wa Misri. Sasa wanaogopa kuua chura, maana kuua chura kwa Misri ilikuwa ni dhambi kubwa sana, umeua miungu yenye rutuba. Sasa ikabidi waache chura katika majumba yao, wakaogopa. Sasa chura wakavunda ndani ya nyumba zao, wale wanaoabudu wakashindwa kuwatoa. Mbona Musa, tuombee kwa Mungu wako. Kwa hiyo chura, Mungu chura akashindwa. Tabia ya chura si mnaifahamu? Ni kelele, si ndio? Wa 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 wa, ni mlafi. Wanavurugu kweli kweli wa chura. Na hizi dini zenye roho ya chura zina kelele, uongo kweli? Na waga hazina nidhamu. Sasa hii roho ya chura, spirit, inaenda kukusanya wafalme wa dunia kutoka kwa joka. Na mnakumbuka joka asila yake anapigana nani? Sina mwanamke na uzao wa nani? Hao washikao amri za Mungu na imani. Na kuna joka ni dini zote ambazo hazikubali Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ndio roho ya joka. Kwa Islam ambao unaona kama leo wanatofautiana na Wakristo, lakini tutaposimama na kweli ya Kristo 100% Waislamu wataungana nani? Na wa Jumapili. Ndacha akiwa pale Nakuru, Waislamu, Wasabato, Wakatoliki, Wapentekosti waliungana kumkamata na kumpeleka wapi? Polisi. Kwa sababu kuna kitu ambacho ukisimama nacho kitawagusa pande zote.
Zote
Itabidi waungane kwa yale ambao wanakubaliana kwa wakati huo, ingawa wao sio kitu kizima. Alafu roho nyingine inatoka kwa nani?
kwa mnyama
Kwa huyo mnyama. Roho ya chura. Mnyama hii ni Katoliki power. Nayo inapambana nini? Na watakatifu wake aliye nini?
juu
Juu. Nakumbuka mnyama huyu anapewa nguvu na nani?
joka
Na joka. Kwa hiyo ile spirit. Alafu na mnyama mwingine watatu ambao roho yake nabii wa uongo ambao roho yake pia inatoka. Hii ni Waprotestanti Amerika. Na hii power nayo inalazimisha dunia wamwabudu mnyama wa nini?
wa kwanza
Wa kwanza. Na inawafanya wote ambao wanakataa kuisujudu sanamu ya mnyama wafanyaje?
wauawe
Wauawe. Kwa hizi ni spirit ambazo zote zinaungana pamoja kuja kuwahimili watu wa nani? Wa Mungu.
wa Mungu.
Sasa sababu muda wangu umeisha, nataka nikuonyeshe kitu kimoja hapo kabla mambo ya wafu wafu. Sitaki niguse kidogo, nataka tuniguse kidogo tu hapa uone kitu hapa kuhusu huyu mtumishi wa Mungu anasemaje kuhusu umizimu. Kuhusu nini? Umizimu. Ile roho ambayo inatoka katika umizimu. Roho ya chura ni nini? Umizimu wa kisasa. Umizimu wa nini? Unaoegemea juu ya msingi ule ule. Hivi huku mnaonyesha huku pia. Msisahau na hiyo. Sijui kama inaonekana. Umizimu wa kisasa unaoegemea juu ya msingi ule ule ni ufufuo tu katika namna mpya ya uchawi na ibada ya mashetani ambayo Mungu aliihukumu na kuikataza tangu zamani. Na Petro akielezea hatari ambayo kanisa lilikuwa limefunuliwa katika siku za mwisho, anasema kwamba kama kulikuwa na manabii wa uongo waliosababisha Israeli kutenda dhambi, ndivyo kutakuwa na walimu wa uongo ambao kwa siri wataleta uzushi mbaya, hata wakimkana Bwana aliyewanunua, na wengi watafuata njia zao mbaya. Petro wa pili sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Hapa mtume ameonyesha moja ya alama na sifa za walimu wa umizimu. Wanakataa kumkubali Kristo kama mwana wa nani? Wanakataa kumkubali Kristo kama mwana wa nani? Yaani utakujua umizimu. Acha mambo ya wafu, tunayo mambo ya wafu tunayoona. Mambo ya wafu ambayo nimesimulia kidogo, kwa nataka niende kuzama kidogo kunionyeshe kisa fulani sababu muda umeisha. Nasema hivi, kuhusu walimu hao Yohana mpendwa atangaza hivi: ni nani aliye mwongo ila yule anayekana kwamba Yesu ndiye Kristo? Yeye ni mpinga Kristo amkanaye Baba na Mwana. Yoyote anayemkana Mwana huyo hana Baba. Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 22 na 23. Umizimu kwa kumkana Kristo unamkana Baba na Mwana. Na Biblia utamka kuwa ni dhihirisho la nani? Mpinga Kristo. In Ellen G. White Patriarch and Prophet page ya 686 para ya kwanza. Sasa hao walimaanisha nini maana ya kumkana umizimu? James White anasema hivi kwenye James White The Day Star, January 24, 1846. Jinsi wanamizimu wametupilia mbali au kumkana Bwana Mungu pekee na Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kwa kutumia imani ya zamani ya utatu isiyo ya nini? Ya kimaandiko. Bwana asifiwe. Kumbe utatu ni nini? Mbona mnakuwa mnatashishwa wewe mwenyewe una utatu kidogo kwa siri? Utatu ni nini? Ni umizi. Kwa hiyo kusikia shirikisho la umizimu, spirit ya uasi toka Rumi na Uprotestanti, kwamba Uprotestanti watakuwa wa kwanza kunyoosha mkono wao kushika shimo la nini? La umizimu, kwamba Uprotestanti watanyoosha, watashikamana katika imani ya nini? Ya utatu. Wale ambao uchanganyikiwa katika uelewa wao wa neno ambao ushindwa kuiona maana ya mpinga Kristo, kwa hakika watajiweka wao wenyewe upande wa mpinga Kristo. Ellen G. White, Seventh Day Adventist, Bible Commentary Volume 7, ukurasa wa 949. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Sasa ukisikia yule mnyama anatoa roho ya chura, umizi ni fundisho gani? Si roho tatu. Huyu joka yeye anatoa kutokufa kwa roho. Mnyama wa pembe mbili yeye anaunga mkono Rumi, anashika umizimu wa Rumi. Ni Trinity. Ingawa hiyo kutokufa kwa roho iko kati yake ambayo inawaunganisha na umizimu Islam na kadhalika. Bwana asifiwe. Hebu nipe kitabu cheusi hicho cha Lutheran na Katoliki. Mkiona eh? Soma ukurasa wa 490. Sikia vizuri msingi wao wanaosema. 490 soma hapo. Aya, asante, namalizia.
Anasema Kila atakaye kuokoka,
ndio. kila atakaye kuokoka zaidi ya yote,
zaidi ya yote, imemlazimu kuishika imani Katoliki,
imemlazimu kuishika imani Katoliki
ambayo asipohifadhi kamili na bila kuiharibu, bila shaka atapotea milele.
ndio, Bila shaka atapotea milele.
Na imani Katoliki ndio hii.
Na imani Katoliki ni hii: tumwabudu Mungu mmoja katika utatu,
tumwabudu Mungu mmoja, katika utatu, na utatu katika umoja.
Asante. Ni imani gani hiyo?
Katoliki.
Kwa hiyo ukitaka kuokoka, si wanaungana na mzimu? Amini imani gani?
Katoliki.
Katoliki. Kwa leo mwisho wa siku yule atafanya vita na watakatifu. Wale wote ambao watapinga fundisho la Trinity watachukuliwa nini? Hatua. Hiyo ndio vita, kwamba atawakusanya wafalme wa nchi kupigana vita na mwanakondoo na wale ambao wameitwa kwa jina, wameitwa waaminifu na wateule. Kwa hiyo leo nyaraka zinapita, mnazoziona hizi Laudato Si, wanasaini kamati ya amani na maridhiano, wanajenga kule Engo kule Abu Dhabi, lengo wanaandaa vita kutuhimili. Je, niwaambie habari njema. Kuna siku tutashindwa kukusanyika hivi. Kuna siku utapata experience pekee ukiwa jela, ukiwa katika pingu za askari, kama Yesu mwana wa Mungu akapigwa pingu na akawekwa pale mbele. Petro akiwa mle ndani na yeye anamwangalia bwana wake yupo kwenye pingu, akamtazama, wakamwambia ni wewe ukuwa pamoja naye. Alikubali. Kuna siku hapa mmoja wetu tena waga wanachukua mpige nani? Mchungaji, ili kondoo afanyeje? Mimi si niko mbele mbele hivi. Sasa kuna siku wale ambao tumewachagua wanaweza wakapokea kichapo, wakatendewa jeuri na kanisa hili likasambaratika. Tumesoma ile Matendo 12, Yakobo akalitenda kanisa nini? Mabaya. No, Herode, sorry. Kanisa likatawanyika. Kwa hiyo rafiki zangu, shetani anaandaa vita juu yetu. Kwa hiyo wakati wa amani, tukishindwa kuhubiri wakati wa amani, tutakuja kuhubiri wakati wa nini? Shida kubwa sana. Kwa nimempa vitabu vingi hapa tusome mambo mazito mazito, ila tuwe na kiasi, sababu muda umeishia hapo. Lakini pointi ambayo nataka niwaambie, kama tulikuwa tunafikiria fundisho la utatu ni kama tu kuachana na makanisa yetu tuliotoka kule, ni fundisho la kawaida la hoja. Hapana. Fundisho la utatu si fundisho tu la hoja, ni fundisho la umizimu. Sasa juzi Ndacha ameongea kwamba mambo ya ushoga wana maelemea, unaona eh? Lakini kuna evidence nyingi sana ziko humo katika haya mambo ambayo yapo. Tuko pamoja kwenye kitabu cha Siri ya Uasi, na alisoma yeye na hicho kitabu anacho na amesoma mule ndani. Hiyo, akasoma ile chapter yote pale. Ambayo nimeongelea ushoga hiyo.
Ina evidence nyingi, na utajua utatu unasukuma hiyo spirit. Na wakati Israeli ilipokuwa inamwacha Mungu wanaabudu miungu mingine, hawakufanya ushoga. Kasemeni vizuri, mahanisi walikuwepo katika hekalu la nani? La Bwana. Sasa nataka isome kwa BHN. Inasema wafilaji walikuwepo ndani ya nyumba nani? Ya Bwana. Na wale wanawake ambao wanashona mapazia, hiyo ilikuwa ni feminism iko pale. Ndio kusoma 3:12 Isaya kwamba wanawake ndio wanaowafanyaje? Wanaowatawa. Feminism iko pale. Kwa hiyo ukimwacha Mungu wa kweli, maana Mungu wa uongo yeye anataka koiko ni ko itana. Wanatoshana. Hataki mambo ya order, hierarchy ya mbinguni. Kuna Mungu wa pekee, Baba mkuu sana. Alafu next to God ni nani? Ni Kristo. Alafu unakuja malaika ngazi kwa ngazi. Na ukisema History of the Angel cha kitabu cha Ellen G. White inasema hata malaika mbinguni wana cheo, wanazidiana cheo. Alafu wale wenye wakubwa ni warefu kuliko wengine. Hicho amekiongea. Kwa hiyo mbinguni hakuna feminism, hakuna koiko. Mbinguni ni kuna wakubwa na viongozi wapo. Na ukisema kanisa linakataa uongozi, ujue ni kanisa la Ibilisi. Hata Ibilisi kule kwake, huku nje anatuadibia, lakini kwenye system yake anaweka usawa. Papa yuko sawa na wengine. Kwake kule haweki usawa, huku nje anaweka usawa, anawatupia ili muharibikiwe, mvurugike kabisa katika mambo ya msingi. Sasa nafikiri hiyo imeeleweka. Kwa wakati mwingine tutakuja tuendelee, lakini nimekumbuka kitu hapa. Hii video hii nimewekea hii video moja hapa. Umeona hii? Hii AI kwamba hii sauti haiko. Hawa wa
People are getting a helping hand from artificial intelligence.
This is the authentic you. This is the video that you created, and now you're making that accessible by means of conversation.
Hawa wanataka kuongea na mama yao aliyekufa.
AI technology to help people connect with their relatives and friends even after they
Grandparent of this person who wants to know who you are.
Rest, searching the archive of answers and playing the correct response when asked a question.
What was your hometown like? England.
Smith had his own mother complete
Sasa point ni kwamba artificial intelligence ina uwezo wa kuita mtu aliyefanyaje? So watu wamekaa hapo wanaongea na mama yao, Aliyefanyaje? Aliyekufa, na anakuwa vile vile. Nilikuwa nataka nisome kitu fulani hapa nilichokifanya ambacho nimefanyia ustadi juzi. Na tutaanza kuongea na wafu. Tulikuwa tunaambia kwamba tutakuja kuongea na wafu, kwa tunawazia labda kitu gani. Kweli watu tutokewa katika njia tofauti, lakini leo kumbe tumeletewa wafu katika simu zetu, TV zetu. Huko kwenye TV pale, hi daddy, unaongea na mtu aliyekufa. ITV walikuwa wanaanza utaratibu wa kutuma zile nini taarifa za kumkumbuka mzazi. Mnakumbuka? Mama yetu nakukumbuka, tunakupenda. Unalipia hela pale, anatangazwa Na maneno kama ni ibada za wafu zinaanza hatua kwa nini? Kwa hatua. Sasa hii ni spirit ambayo ukiongea habari ya wafu kwa Waislamu na pamoja na Katoliki ukakosoa, wataungana. Uongo kweli? Kwa hiyo wataenda kujiunganisha hapa. Kwa hiyo fundisho lako la kupinga kwamba mtu akifa amekufa kabisa lina watu wachache. Kwa hiyo utakumbana na muhimili mzito sana. Na uchawi wote, kiini chote cha uchawi lazima uamini mtu akifa hafi kabisa. Hiyo ndo msingi wa uchawi. Unaona Mungu katika Kumbukumbu Torati 18 mstari wa 10 na 11 anasema asiwepo kati yenu mtu apigaye nini? Pao, atazamaye nyakati mbaya, ama mtu alogae, ama apigaye nini? Mafundo, ama msihiri, ama mtu aombaye nini? Wafu, au necromancer. Necromancer, mtu anayeongea na nini? Na wafu. Ni machukizo kwa nani? Kwa Bwana. Na mtu akifanya hivyo nitamkunjia uso wangu na nitamkatilia mbali kati ya Israeli. Basi baada ya kusema hayo, niombe niheshimu time tupate kuomba